Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Ni hapa tu tunaongea vitu ya ukweli kwa sababu tunaogopa Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, ambayo leo tuko, kesha tuko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu iwe na nyinyi. Hiyo picha unaona hapo, kila mtu anamjua ni Ruth, ni bibi Ayub. Hii ni channel yake inaita Ayub's Family. Imegrow, sione hivyo, imegrow kwa sababu ya jina ya True Director J. So anasema aje? Subirini ukweli wote, evidence coming soon, stay tuned. Unasikia? Anasema usikuwe na wasiwasi, usikuwe na nyege baridi, usikuwe na joto moto, tulieni, ukweli inakuja na evidence zinakuja. Wakati wameshatoroka Tanzania. So kwa sababu najua wameshatoroka Tanzania, huko ndio sasa watasema ukweli zao, kwa sababu wanahofia Director J akaenda aka-attack, au Director J akaenda akatua magoons akawapiga. So wamehofia maisha zao, wakakimbia wakaenda Tanzania kwa kina Ayubu. Ndio sasa wife ameandika hii message au ameandika hii topic au ameandika hii headline kwa video ya leo ambayo ameweka. Amesema ukweli sasa itakuja. So huko najua wataongea kwa YouTube yao kusema vile ilikuwa, vile ilienda, vile ikafanywa, vile ikatendwa, pesa ngapi walikula, pesa ngapi wakukula, walirushwa aje, walirushana aje, walikuwa nalipwa aje, walikuwa walipwa aje. Ndio hiyo sasa watajue. Kwa sababu kwa hii mwanamke ametukanwa. Huyu mwanamke ametukanwa na yeye hajawahi hajakuja kuongea akasema vipi. Hii mwanamke kwa hii kipindi ya Ayubu, aya, ametukanwa. Ametukanwa. Amewaambiwa maneno zote. Zote. Ametukanwa uchi ya mwanaume, uchi ya mwanamke, uchi ya kina nani. Ametukanwa matusi kubwa kubwa, matusi ndogo ndogo. Hey Mwenyezi Mungu tusamee. Hey Mwenyezi Mungu tusamee. Ndio naambiwa don't judge a book with this cover. Ndio naambiwa usijudge mtu kama hujajua. Usiongee juu ya kitu kama hujui. Eh, huyu mwanamke ametukanwa. Huyu mwanamke ameongeleshwa vibaya kwa hii kipindi ya Ayubu na yeye. Lakini kama umetukanwa, ni hao ndio waliact kipindi. Sisi tulikosea. Hawa walichukua, hao watu wengine walichukua kama ni ukweli. Kumbe ni kipindi. Eh, matusi wamepata. Maneno wamepata. Eh, na bado wana breathe. Lakini walijua ni uongo, sasa wana breathe tu in. So hiyo ndio ujumbe nimewaletea kama kawa. Wanasema watakuja na evidence, watakuja na ukweli kuonyesha vile zilienda hizo vipindi zao. Si Ayubu na bibi yake na watoto wameshatoroka, wameenda Tanzania, wanaenda kuanza maisha huko, au wanaenda kukaa huko, au wameenda kutembea huko bila wanajua. So mimi kuotia heading bila nasema kwa YouTube channel ya huyu mwanamke, unanipata? Hizo ndio vitu naendea. So kama kawa, ukweli tutatenda, uongo tutaki, sawa? Lakini hata kama ni kipindi, hii part dada alichukua kwa act ni part ingine risk. Alikuwa anafaa alipe pesa nyingi sana. Na bila alikuwa na behave, bila alikuwa anaongea, bila alikuwa anafanya vituko. Ukweli pesa ni maua. Ukweli.